Ulitutumia message hapa kwamba ndani ya Sizikwi Nayo, sio?
Yeah.
Ukasema kwamba ulimpa mimba sister in law
Yes, ilikuwa last year.
last year 2022.
Yeah.
Sister in law akapata ujauzito wako.
Yeah.
Sasa hivi nini inafanyika sasa hivi?
Ilikuwa nilikuwa nimeoa sister yake.
Ulikuwa umeoa sister yake.
Hata niseme nimemuoa sister yake ni bibi yangu.
Oh, okay.
Oh, huh?
Yeah, so ilifika wakati unajua si mimi niko na miaka 25 na yeye alikuwa na 23. Akapata ujauzito. Sasa tukasema si bado ni wadogo, akapigia mamake akasema kujifungua
Yeah.
Ehe.
itanisumbua kidogo kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Mamake akasema okay, inafaa ukuje nyumbani ndio tukulee vizuri tujue vile mtoto atakaa.
Kwa hivyo huyu ni mkeo ndiye alipata mimba, sio?
Ni mke wangu
Mke wako ambaye kuna 23 years amepata mimba, alafu mama akasema kwa sababu ni first born
aenda ajifungulie nyumbani.
aenda ajifungulie nyumbani. Tuko sawa mpaka hapo, eh?
Sasa alipofika nyumbani dadake mkubwa
Yes.
Mhm.
akanipigia simu akaniambia, shemeji, nitafutie kazi huku nyumbani, si unajua vile tuna struggle, maisha ni ngumu ngumu kidogo.
Yeah.
Yeah.
Aha.
So mimi nikasema haina shida, acha nitakuangalilia, nikipata ndakwambia.
Ehe. Okay.
Mimi nikajaribu juu na chini, nikapata kampuni moja ya maziwa hapa Ruiru hapa.
Uh-huh. Yeah.
Nika make sure amekuja, nikatafuta place yenye kwenye anaweza enda akae kwa kazini yangu hapa, tunakaa karibu na yeye.
Yeah.
Aha.
Kwa sababu singeweza kukaa na yeye. Unajua sister in law ni mtu mkubwa na mheshimu.
Mm. Yeah.
Ya sasa alipoenda huko, kumbe yeye alikuwa na mambo yake, akafika huko akakorofishana na kazini yangu, akawa waelewani.
Mhm.
Sasa kazini yangu akanipigia simu akaniambia, huyu shemeji yako mimi siwezi kaa na yeye, labda wakuje huko mtafutie place nyingine kwenye anaweza kaa.
Aha.
Sasa akakuja, unajua mimi nakaa bed sitter.
Uh-huh.
Bed sitter.
Akakuja tukakaa. Sasa usiku nikaona tu acha tulale juu saa hii siwezi mtafutia place nyingine, ashaharibu huko,
Ehe.
Yeah.
itakuwa ni ngumu, tukalala. Sasa kufika usiku,
Mm.
Eh.
kumbe alikuwa na mambo yake, akaamka, mimi nimelala, unajua nimechoka. Kushtuka hivi napata mtu ako kwa kitanda amenitoa nguo, ameanza kunishikashika sehemu za siri.
Mm.
We? We?
Hebu kuja pole pole
Yeah.
Hey, hey.
bro. Nikuulize.
Yeah.
Alipokuja umesema wewe uko kwa bed sitter.
Yeah, bed sitter. Sasa yeye alilala chini.
Wewe ulienda, wewe ulilala kwa kitanda, yeye alale kwa kiti.
Yeye alale kwa kiti. Hata si kwa kiti, ni mattress nilimwekea chini.
Ulimwekea chini, sio?
Yeah.
Ako na miaka mingapi kwanza huyu shemegi yako?
Ako na 28 years.
Yako na 28, wewe uko na 25, eh?
Yeah.
Sasa usiku wa manane nini inafanyika?
Sasa usiku mimi wakati nashtuka,
Yeah.
Mm.
napata mtu yuko kwa kitanda ananishikashika sehemu zangu za siri.
Uh-huh.
Akanikalia, akaanza kunifinyia chini, akamsema hapana, yeye ameshindwa kuvumilia nini, hisia zimepanda, feelings. Mwanaume nikashindwa, nikaamua tu acha ikae sasa, kwa sababu hata mimi ni mwanaume, hisia zimepanda, zimekaa sana. Sasa nikasema hakuna shida. Sasa kaniambia shemeji tu haina shida, mimi shemeji unajua naweza replace bibi yako.
Anakuambia.
Eh,
Hivyo anakuambia bado tayari katiba umesoma ama kabla hujasoma katiba?
kabla sijasoma.
Nakwambia hata ile bibi yako ameenda kujifungulia huko anaweza imreplace.
Akaniambia kwao kiukoo yao wanasema kwamba bibi nini dadake akikufa ama tuseme yani kama yupo
Eh? Yeah.
Mm.
anaweza kumreplace akuja mlelee watoto na bwana yake.
All right.
Sasa mimi nikasema nikashindwa pia, nikajipata tumeshiriki ile tendo.
Uh-huh.
Mm.
Sasa bwana, kesho yake nikaenda kazini
Katiba kwanza mlisoma bila kinga ama mlitumia kinga?
bila kinga.
All right.
Sasa kesho yake mi nikaenda kazini, wala hiyo si kabisa, nimekaa na stress kazini mpaka watu wanauliza nini mbaya. Juu niko na hizo feelings like nimefanya kitu mbaya, huyu ni dadake mkubwa, huyu ni sister yake mdogo na ameenda kujifungua.
Yeah.
Mm.
Hivi akijua itakuwaje sasa?
All right.
Sasa wakati nikarudi nyumbani nikasema hapana, siwezi kaa na huyu msichana tena.
Mm. Mhm.
Tunaweza fanya hivi tuzoeane.
Mm.
Unajua ikishafikia mazoea inakuwa ngumu kuambia mtu toka.
Yeah.
Okay.
Mimi nikajaribu nikapata tu pesa, nikaomba beshte yangu pesa, nikaenda nikamkodeshea nyumba.
Mhm.
Nikamwekea vitu, nikamwambia sasa wewe utakaa hapa. Akaanza kubishana, nikamwambia hapana.
Bro, hebu nikuulize kabla uendelee bro.
Ukibishana basi yes. Yeah.
Bro, hii tendo mlifanya mara ngapi hivi?
Yeah. Mara moja tu, one night.
Ilikuwa ni one night stand, eh?
Okay.
Yeah.
Uh-huh.
So mimi nikamtafutia nyumba, nikamwambia aende akae huko. Akajaribu kupishana, nikamwambia hapana, wewe enda ukae huko
Mm.
Mm.
kwa sababu si vizuri. Hii ni bedsitter, niko na maneiba na sister yako ako na mabeshte wengi sana kwa hii plot.
Ambao wanajua kabisa kwamba
Mm.
Wanajua yeye ni bibi yangu na sister yake anajua nilitafutia sister yake
yeah.
Mm.
Kazi.
nyumba, beshte yangu akae na yeye.
Mm.
Hatukai pamoja.
Yeah.
Sasa mimi nikafanya hivyo. Wewe tumekaa wiki moja.
Yeah.
Msichana ameanza kulia, oh sijui tumbo inamsumbua, ni mgonjwa anataka aende hospitali. Mimi nikamwambia sawa, nitampeleka. Sasa kidogo kidogo
Mm.
Yeah.
kurudi nyumbani nikapata tu barua kwa mlango. So unajua hata sometimes mara caretaker wanaekanga tu nini kwa mlango, tu receipt.
Yeah.
Eh.
Ilikuwa end month.
Yeah.
Eh.
Nikajua hii labda ni ya caretaker. Na mbona ameweka kwa bahasha?
Yeah.
Ehe.
Kufungua ameniletea nini ya hospitali, ako na mimba.
Eh.
Ah!
Hey, hey.
Ndugu yangu, wiki moja baada ya wiki moja baada ya wiki moja unaambiwa kwamba umepeana mimba.
Baada naletewa barua ya mimba. Nimetoka hospitali wiki moja.
Baada ya wiki moja.
Sasa mimi nikampigia simu, nini nini? Kaniambia hivyo ndo kuko.
Eh.
Nikamwambia hebu kwanza explain vile kuko. Mimi juu mimi sielewi. Wiki moja ama uko na mimba unataka kunipima?
Eh.
Akaniambia ukitaka nitafute. Kwa simu
Ehe.
Eh?
hatutaongea.
Mm.
Mimi nikakaa, ikabidi nimtafute. Tukafika huko tukaongea na yeye, nikamwambia sasa hii itakuwa aje? Hii itaonyesha picha gani?
Mhm.
Akaniambia usijali. Haya, mimi nikanyamaza. So kidogo ilikuwa sister yake sasa arudi, si amejifungua.
Yeah.
Like after
Eh.
Ashajifungua nyumbani ya.
2 months, after 2 months arudi.
Eh.
Yeah.
Sasa akaniambia sister yangu hawezi rudi huko, akirudi huko ndaenda nimuonyeshe niko na mimba yako na ulinitoa nyumbani kuja kunipea mimba au kunitoa nyumbani kuja kazi.
Ah, sale.
Ehe.
Sasa wivu imeanza.
Hey.
Sasa mimi nikaanza, sasa anataka niwe mume wake.
Sasa anataka uwe mume wake sasa.
Nikamwambia sasa wewe ni sister yake mkubwa, si uelewe tu hii mambo.
Mbekse.
Akaniambia hapana, akirudi naenda kuonyesha hadharani niko na mimba yako.
Eh.
Wa.
Akaniambia labda akae nyumbani na mimi nikae huku, na kama si hivyo vita itatokea kwa nyumba.
Eh.
Nikamwambia hebu imagine unaenda home kusema wewe uko na mimba ya bwana ya sister yako mdogo.
Eh.
Akaniambia I don't care.
Mm, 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 mm.
Aha.
Sasa ni mtu alikuwa kwa marriage lakini akashindwa, so I feel like ni yako na shida.
Na uko sure hii mimba ni yako?
Unaona?
Uko sure kabisa hii mimba yake ilikuwa?
Siko sure, mimi sijaifanyia DNA,
Mm. Lakini unajua DNA lazima yeye pia akubali.
lakini
Siku hizi DNA si wewe peke yako uende, yeye pia lazima pia akubali.
sasa yeye ameng'ang'ania akaniambia ako na mimba, unaona? Sasa mimi nimekaa na shida, sister yake ukimwambia ni wale watu ambao haonyeshangi kwamba si watu wa kelele, bali ni mtu ambaye anaweza akatoka akaangalia akalia, anaweza hata kalia mwezi mzima kuangalianga tu hivi.
Yeah. Hivi tunavyozungumza ndugu yangu, hali iko vipi? Mkeo alisharudi kutoka nyumbani?
Hajarudi, nimeshindwa, nimebidi tu nimdanganye, oh niko hivi na hivi, acha nitafute nyumba kubwa, sijui nini.
Mm.
Yaani mpaka uongo imeisha sasa.
Kwa hivyo sasa hivi mkeo alishajifungua, anataka kukuja, lakini dadake mkubwa huku pia anasema ako na mimba, ukileta dadake itakuwa ni issue.
Itakuwa ni issue sasa, hapo ndo sijui itakuwa.
Yaani kwa ufupi amekuthreaten, kwa ufupi amekuthreaten.
Ex kabisa.
Lakini anaishi katika ile nyumba ulimpeleka aishi, sio?
Anaishi tu huko.
Kazi anaenda.
Kazi anaenda.
Alright, kwa hivyo ndani ya Sizikwi Nayo kwa siku ya leo ungependa wasikilizaji wakusaidie ufanyeje?
Sasa
Mm.
mi nifanyaje? Sasa nitaita huyu sister yangu, huyu bibi yangu akuje mambo yaharibike, ama sijui anajaribu kunipima yeye pia. Yaani hata nimeshindwa vile naweza explain. Yaani akili imekwama.
Na huu sister mkubwa ako serious kabisa kwamba anakutaka kabisa uwe mume wake, ako serious kabisa.
Ako serious yako. Kuna wakati hata alikuja na baki mpaka kwangu, mimi nikabidi nitoroke, niende nilale kwa beshte yangu wiki moja.
Alikuja?
Alikuja na nini na baki yake ya manguo, anataka aishi kwa nyumba yangu.
Eh.
Mimi ikabidi nitoroke. Nilipigiwa simu na beshte yangu akaniambia, kuna demu ako na mabaki hapa kwa mlango yako, sijui uko wapi, ukuja, amekaa sana.
Eh. Eh.
Hakuwa amenipigia simu.
Eh.
Sasa mimi ikabidi niende kwa beshte yangu nikae huko wiki mzima,
Gross. Hey, boss.
Eh.
ndio tu nisikubali aingie. Juu angeingia ingekuwa ni shida, angetoka.
Yaani unajua kitambo msi kama wetu kwa tunakuita kijana sunda. Manake bro hapa kidogo umeingia kwenye shimo na sio moja.
Yaani sasa nimeshindwa. Yaani hapa sasa kwenye niko I feel like sijui nihame, niache kazi, niende tu place ya umbali ama ni
Au usihame baba.
Kazi usiache.
Usiache.
Kwama unaweza hama, lakini kazi usiache.
Usiache kazi bro.
Alright,
Sasa hapo ndio akili yangu imekwamia.
We endelea kusikiza Sizikwi Nayo kwa siku ya leo, bila shaka utapata maoni ya wasikilizaji, eh?
Sasa baba, ishafanyika ishafanyika, lakini wewe sikiza utapata mawaidha.
Haya.
Na pia tutazungumza na wewe baada ya wasikilizaji kutoa maoni yao.
Sasa baba.
Sasa dadi.
Haya, asante.
Lakini wewe pia ni mkali. Wiki moja, siku moja tu ako na mimba.
Ese.
Sasa sijui kama ni ukweli.
Hivi diet yako gaje kutangia asubuhi mpaka jioni, diet yako waga vipi?
Unasema Oh, anakula nini lakini bro?
Mimi asubuhi kawaida hukula mandazi kama tano hivi na chai. Alafu lunch time mimi mtu wa ugali.
Jioni.
Jioni?
Jioni mimi hukula kama ni mchele
Na nyama nyama kidogo hivi.
na maharagwe ama chapati nyama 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 tu, nyama za nguruwe sana sana na kichwa ya mbuzi.
Ma protein protein kibao kibao nini?
Kichwa ya mbuzi sana sana ndio mimi hupenda.
Bas, kichwa mbuzi.
Yeah.
Safi, safi.
Upo vizuri bro. Mimi kiafya uko vizuri. Kiafya uko sawa,
Uko poa bro.
Yeah.
lakini hii ya kupeana mimba huku kwengine tutazungumza ndani ya Sizikwi Nayo. Sasa dadi.
Sawa.
Haya, asante.
Shukrani sana kusema na Sizikwi Nayo hii, uweze ukazikwa nayo dadi.
Safi.
Haya.